Mambo vipi? Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma na Kitaa. Ni new season, tumekuja kivingine kabisa kupitia Lokoma TV. Na kwa kuanza leo tumekuja paka mitaa ya Kawe. Kama unavyojua Kawe kwa miaka ya zamani ilikuwa inaitwa ni Kawe, ikiwa na maana ni sehemu ambayo ng'ombe wanapita kwenda Tanganyika Packers kwa ajili ya kwenda machinjioni. So sisi Waswahili tumeibatiza jina na kuita Kawe. Yes, na leo tumeanzia hapa na moja kwa moja leo naenda kupiga story na mama mwaminifu, mmoja kati ya watu ambao tumeamua kupiga naye story leo. Kwanza naye leo atapata vitu vingi sana vya kuongea ambavyo wewe kama mtazamaji vitakufundisha na vitakujenga katika maisha. Tayari. Yes, again kwenye Lokoma TV kama nilivyokuambia, Lokoma na Kitaa ambao time hapa ndo naicheki, tumekuja kivingine na sasa hivi tuko mitaani. Kuna vitu vingi sana watu wanahitaji kusikia, kuna vitu vingi sana watu wanahitaji kujifunza kupitia kwa watu ambao tunaishi nao kwenye jamii. Watu wamebeba vitu vingi sana, na nikupe tu kama ukuwa hujui, sasa hivi idadi ya vifo vimeongezeka katika dunia. Ehe, na sio ukimwi, sio kansa, sio nini. Watu wanakufa kwa msongo wa mawazo, watu wanakufa kwa matatizo ya mental health. Kwa hiyo unapoongea inakusaidia wewe kidogo kutoa vitu ambavyo vinakusibu katika moyo, lakini pia unavyoongea unakuwa unawafundisha wengine, lakini pia unapoongea kuna mzigo ambao unautua. Niko na mama mwaminifu ambaye nilikwambia nimemfuata hapa mitaa ya Kawe au ama Kawe, napiga naye story kile changamoto gani za maisha ambazo amezipitia. Hapa tulipo ni sehemu ambayo anajipatia yeye kipato kuhusiana na biashara za chuma, biashara za chupa, lakini vile vile ana biashara ya mifupa. Na sehemu ambayo tunaiona hapa, kila mtu ni mchakarikaji, kuna maua yanauzwa, kuna watu wanatengeneza mitungi ya kuwekea maua na vitu vingine vingi. Tukamsikie mama mwaminifu ni kipi ambacho kilimsibu katika maisha yake na kipi ambacho anakipitia mpaka hivi sasa na changamoto anazozipata kutokana na hii kazi ambayo anaifanya. Mama, heshima yako.
Marahaba, habari yako?
Mama mwaminifu.
Asante. Habari yako kaka Eric?
Mimi nashukuru Mungu niko salama. Sijui wewe hapo mnaendeleaje na hii shughuli yenu ambayo mnaifanya hapa?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, ni kipindi kirefu hatukuonana, lakini tunaendelea vizuri. Mungu ni mwema.
Ndio.
Tunakutana changamoto nyingi, lakini kazi inaendelea.
Yeah.
Pamoja na changamoto, lakini kazi inaendelea.
Okay. Mama mwaminifu, kwanza hili ni jina la mtoto wako. Kabla sijaenda mbali na I wish nijue kwa nini ulimpa mtoto jina la Mwaminifu, kwa sababu nachoamini kwamba katika kila jina au katika kila kitu ambacho kinaonekana katika jamii, nyuma pazia kuna msukumo wa kile kitu ya jina kuitwa au kwa nini kilikuwepo pale hicho kitu. Kwa nini mwanao ulimpa jina la Mwaminifu? Na ni mtoto wako wangapi?
Huyu ni kwa mimi katika uzazi ni mtoto wangu wa kwanza, na ili jina sikumpa mimi kama mimi, ila alimpa marehemu baba yake. Na tulikuwa tunakutana na vitu vingi ambavyo nikiwa mjamzito, changamoto nyingi tulikutana nazo wakati anafanya kazi yake aliyokuwa anafanya kabla ya wakati wa uhai wake. Lakini ndio alikuwa pasta.
Mume wako?
Lakini baadaye tukawa tunakutana na mitihani mingi sana huko tulikokwenda kufanya utumishi, na nikaa ni mtu wa kukata tamaa mara kwa mara na kuona kwamba maisha hayawezi kuendelea katika hali kama ile tuliyokutana nayo. Lakini akawa ananiambia neno la Mungu ni mwaminifu. Akawa anapenda ile neno, ananiambia mke wangu Mungu ni mwaminifu. Sasa hatimaye baadaye kweli tumeendelea hivyo na Mungu akaja kutujalia tukampata huyo kijana, mtoto wa kiume, basi tukamuita jina Mwaminifu. Yeah, okay.
Kumekuwa na nadharia ambayo imezoeleka katika jamii kwamba watu wanaofanya hizi kazi za kuhubiri Injili au kutangaza neno la Mungu wamekuwa wanaishi maisha mazuri, lakini wewe mama mwaminifu hapa umeniambia kwamba kuna changamoto nyingi ambazo mlikutana nazo katika hii kazi yenu ya kuhubiri au kutangaza neno la Mungu. Ni changamoto gani ambazo mlikutana nazo?
Nitajaribu kueleza kwa ufupi kwa ajili ya kuokoa muda. Tulikuwa tunapata shida kwa sababu kipindi tunaanza huduma ambayo tulijiregister, yani tulijiunga nayo, ilikuwa haina unity au ushirikiano na makanisa mengine. Tulikuwa na huduma moja ambayo tunashiriki ya FGBF au Full Gospel Bible Fellowship la mtumishi wa Mungu Askofu Zakaria Kakobe. Kipindi hicho wakati, yes, Askofu Zakaria Kakobe, na mheshimu, ni mtumishi wa Mungu.
Kobe huyu
Lakini kipindi hicho huduma anaianza, huduma yake haikuwa na ushirikiano na huduma ya makanisa mengine. Kwa hiyo tulifanya kazi kwa wakati mgumu sana kwamba ni kanisa ambayo ni huduma ambayo ilikuwa haikubaliki na makanisa mengine. Kwa hiyo tulienda hivyo na ikawa ni vigumu sana kwa tulipofungua huduma na mzee tulikuwa sehemu inaitwa Simanjiro Orchestra ambao sasa hivi ni mkoa ambao umekuwa mkoa wa Manyara. Ule ni mkoa mmoja ulikuwa Arusha lakini wameugawanya umeitwa Mkoa wa Manyara. Arusha iko upande mwingine na Manyara umekuwa ni mkoa.
Mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka, tulikwenda mwaka 97 mwishoni, tuseme 98 tulianza kazi pale.
Okay,
Na tukaendelea tukafanya kazi takriban kama miaka mitatu. Baada akaja akapatwa na maradhi na akaenda akafia Nairobi. Kwa hiyo nilirudi kwa sababu tunaye na watoto wengine mbali ya kijana ambaye nimepata nikiwa naye, lakini ana watoto wengine. Jumla wako watoto watatu.
Watoto watatu.
Wako watoto watatu.
Hawa wote mliwapata wakati mkiwa mnaendelea na hii shughuli ya kuhubiri Injili au ilikuwa ni kabla mjatoka hapa Dar es Salaam na kwenda kuamua kufanya kazi ya Mungu?
Wakati wakiwa kama kijana, akiwa labda tuseme akiwa bachelor, nilimkuta alishapata watoto wawili na watoto hao ni kila mtoto ana mzazi wake. Yaani kama maisha ya ujana nafikiri unayafahamu. Kwa hiyo nilimkuta na watoto wawili na siku sita kukubali kuoana naye, nami tukapata mtoto mmoja, kwa hiyo jumla wakawa watoto watatu. Na hata alipofariki dunia aliniacha katika mazingira mazito, kwa sababu aliniacha nikiwa baada ya kufiwa. Nilirudi lakini sikuweza kuendelea tena ile huduma kwa sababu nilikuwa tayari niko peke yangu. Kwa hiyo nilirudi kwa ajili ya kuangalia watoto, kwa sababu kuna mji ambao ulikuwa hujamalizika ukiwa Tabata Kimanga, ndio nilirudi kwenye mji wangu ili niweze kulea na kuangalia watoto.
Ambapo mlijenga wewe na mume wako.
Ndio tulijenga pamoja. Na changamoto pia niliyokutana nayo katika ule mji ni kwamba mpaka ikanipelekea mimi kuanza kujituma kufanya kazi zangu zingine, kwa sababu hata aliponiona nilikuwa mtu wa kujituma kufanya kazi zangu za mikono. Siku sita kutoka kurudi kwa ajili ya wale watoto, na nilihangaika nao nikawasomesha. Wa kwanza sasa hivi ni mwalimu yuko Musoma.
Hongera sana.
Asante. Wa pili nimempeleka VETA, ni fundi mjenzi anajenga mpaka magorofa. Wa tatu ndio amefungua hapa nilipo kabiashara kake kasamadi au mbolea, tunaita mbolea. Kwa hiyo ni watoto watatu wa kiume, lakini kila mtu nimejaribu kumweka mahali ambapo anajipatia riziki hata kama ni kidogo, lakini wasikae bila kufanya kazi.
Okay. Ambapo hawa watatu unajumuisha na wale ambao mume wako alikuachia.
Ya wale ambao wameniachia wawili na huyu mmoja wanakuwa watoto watatu. Na sikuweza kuwabagua kwa sababu mara nyingi alikuwa ananionya akiniambia, Mungu ni mwaminifu, usibague watoto, Mungu atakusaidia hata kama sipo. Sikuelewa alikuwa na maana gani. Lakini alipokuwa tayari hayupo ndio nikagundua kumbe ili ni fumbo alikuwa ananiambia. Kwa hiyo ilibidi nijitume mara mbili kwa na kwamba yeye yupo, kwa sababu unapoachwa na watoto ni changamoto kubwa sana. Na nilipata shida kidogo kwenye ule mji, kulikuwa kuna vurugu kati ya ndugu wa mume na mimi mwenyewe. Lakini sikuweza kukubali kwa sababu ni mama anayejituma. Nilijituma kufanya kila kazi, sikuchagua kazi. Hakuna kazi ambayo sikuifanya, sikufagia barabara, labda sikuendesha tu katapila na kupanda mnazi, ndio kazi ambayo sikuifanya labda duniani. Lakini hakuna kazi ambayo nimeacha kuifanya kwa ajili ya watoto. Na nashukuru sasa ni watu wazima wawili wameoa na wake zao, ni watu wazima sasa, na huyu mdogo ndiye bado naye bado sijamweka vizuri katika sehemu ambayo anaweza akajipatia riziki ya kumtosha.
Okay.
Yeah.
Mama mwaminifu, nikurudishe nyuma kidogo. Ulisema chanzo cha nyinyi kutoka hapa Dar es Salaam na kwenda huko mkoa wa Simanjiro
Ndio, Rikasmet.
ilikuwa ni huo muunganiko wa makanisa ambao umesema haukukubalika kwa kipindi hicho, ambapo kiongozi wake ni Kakobe.
Yes.
Lakini tunajua ni moja kati ya wachungaji wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Na waumini wengi sana ambao wanahudumu katika au wanatumika katika kanisa lake. Ilikuwaje mpaka mumeo anapatwa na mauti na hizo changamoto zote mlizipitia? Ina maana haukupatikana msaada wowote kutoka huku katika makao yenu makuu kuja kwenu kwa namna yoyote ile?
Kwa kweli nashukuru sana Mungu kwamba mimi nilichokiangalia kwa upande wa mtumishi wa Mungu Askofu Zakaria Kakobe ni ufadhili alioonyesha kwangu ni ule kule kumuuguza tu yule ambaye alikuwa tayari ni mchungaji katika huduma yake. Alimuuguza, na kama sikosei, kama nakumbukumbu vizuri, alitumia 30 million. Hakuwa hapa nchini, alikuwa nje ya nchi anamuuguza Nairobi, Kenya, na alitumia kidogo zaidi ya milioni 20 kwenye milioni 30 na kitu kumuuguza. Kwa hiyo alipoondoka duniani, alipofariki, nilirudi na baadaye nilikwenda pale tena kwenye ile huduma, akaniambia yeye hana mkataba na wajane. Hicho ni kitu nasema bila kuogopa kwa sababu sio namsingizia, ile alinitamkia kwamba tafuta sehemu nyingine ya kuabudu, mimi sina mkataba na wajane. Na hii nafikiri ndugu alileta rapsha kidogo kwamba kwa nini mtu afe kwenye huduma alafu nini kitaendelea. Ilileta shida kidogo kwa sababu aliuguza yeye kama yeye, ndugu wa kuuguza. Kwa hiyo ilimletea shida nafikiri kibinadamu, naye ni mwanadamu. Akaniambia tu ondoka, kwa sababu alikuwa analeta fujo za hapa na pale. Kwa hiyo nikaondoka, ndio nikajikuta naingia kwenye shughuli za kujitafutia moja kwa moja mimi na watoto. Kwa hiyo nilipoondoka pale sasa, hakukuwa tena na kugeuka nyuma wala kutafutana naye wala kujua kwamba niko wapi. Nimeondoka mtoto nafikiri akiwa na mwaka na nusu pale. Nikaingia sasa mtaani kwa sababu ni mtu wa kujituma. Nikaangalia shughuli za kufanya, na ukiangalia na elimu nilio nayo sio kubwa kivile, lakini elimu ya kuendesha maisha haikunishinda kwa kweli.
Nilipambana kama mwanamke ili watoto waweze kufight.
Na umesema kwamba mliacha mji huku, lakini vile vile ndugu kidogo alileta rabsha za hapa na pale. Tunajua mume anapofariki kama kuna ka nafasi kidogo alikuwa nacho, lazima kwa ndugu ambao, kwa sababu binadamu hatufanani, kwa ndugu ambao wana tamaa za kibinadamu kidogo kunakuwa kuna shida. Nataka kujua katika kipindi kile ambacho ndugu analeta hizi shida, ulipitia changamoto gani mama? Vitu gani ambavyo huwezi kuvisahau kwa kipindi kile?
Kwa kweli nasema nikiwa nasikitika na machozi juu kwamba kitu ambacho kiliniumiza sana, ambacho ni Mungu anipe neema ya kusamehe na kusahau, ni siku shemeji yangu alikuja akanikamata akaanza kunipiga, kwa sababu alikuwa anachukua kodi ya nyumba anasema anatuma kwa watoto, kumbe na kuna jinsi na alikuwa anajikatia umomo. Kwa hiyo nilipochachamaa kuizuia ile pesa isiyo anaichukua yeye ipitie iingie kwenye akaunti ya watoto iende iwasomeshe, akawa anachukua yeye kama yeye ipitie mfukoni kwake ndio iende kwa watoto. Lakini baadaye nilipojaribu kuwatafuta watoto, maana wale watoto wawili wa mume wangu waliwachukua, kwa hiyo mimi sikuwa nao. Kwa hiyo ikawa rahisi wao kuchukua kodi yote. Kwa hiyo hakuna kodi nilikuwa naichukua ya nyumba, maana nyumba ilikuwa na wapangaji tayari. Ilikuwa sio nzuri sana, lakini at least watu wanaweza wakajisitiri kulala mle. Kwa hiyo tukawa tunachukua miaka hiyo kodi ya shilingi 5,000 kwa chumba, ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo shemeji sasa nilipojaribu kuingilia kwamba nichukue ile kodi kwamba niwatumie watoto, maana kwa nalalamikia kwamba mbona tunaambiwa ile inakuja hatuioni. Yaani mpaka wananidai tena mimi ada ya wao kusoma. Nikasema baba yenu mdogo anachukua, lakini nilipofuatilia kumbe ile hela ilikuwa haifiki kamili kwa watoto. Sasa nilipojaribu kuingilia kati, ilibidi wapangaji wagawanyike, wanaomsikiliza yule bwana na mimi mwenyewe. Sasa kwa sasa sikuwa na hela, nilikuwa mimi kama mimi, waliniruhusu kutumia chumba kimoja kwa masharti, wakiwepo wifi zangu mle ndani na mimi mwenyewe na mtoto huyu mmoja, na wale watoto wengine walikuwa Bukoba tayari. Kwa hiyo shida niliyopata ni kwamba sikukubali. Nikasema sasa kama mboga zimemwagika mimi namwaga ugali. Maana ilikuwa ni vita hiyo. Ilikuwa ni vita kuhangaika mpaka nyumba ikae kwenye mikono yangu. Baadaye ikawa ni vita ya kutaka kumwagika damu. Nilishindwa, tulipopigana nikashindwa, nikaona sasa hapa nitampoteza mtoto mdogo. Kwa hiyo nilitoka pale nyumbani. Sio nilitoka, nilikimbia. Mama marehemu mtumishi wa Mungu mchungaji Rwakatare, Dr. Rwakatare ndio akanipokea, nikakaa kanisani miaka 6, imagine, wakati nina nyumba. Kukaa pale Mikocheni miaka 6 ndani ya kanisa. Na sikuacha kufanya kazi ya Mungu, sasa ndio profession nilio nayo. Niliendelea kwa mwinjilisti pale, na yule mama alinisaidia miaka 6, lakini baadaye akaniambia hapana, usiporudi kule nyumba inaweza kauzwa. Hebu rudi kule nitakusaidia ukiwa wapi? Kwenye nyumba yako. Kwa hiyo niliporudi sasa, hapo ndipo tulipokwenda kukamatana shemeji kupigana. Kwamba kwa nini urudi, nyumba sio yako, ni ya kaka. Tukasema hapana, mimi ni mke wa ndoa, sikuja kama muuni, niache nikae. Lakini ikawa ni vita. Baadaye mama aliposikia hakuacha kunipa ushirikiano. Pamoja na kwamba mzee aliniambia nenda katafute maisha, sina mkataba na wajane, Mungu hakuniacha, alimtumia mama Rwakatare. Na niliporudi kule vita ilipochacha, mama Rwakatare hakusita kunipa watu wa kunisaidia. Alinikutanisha na wakati yule alikuwa Mheshimiwa Mwamnyange, mkuu wa majeshi ambaye sasa hivi ni mzee mstaafu, Mheshimiwa mzee Mwamnyange alinisaidia, akawaita, akamwambia mkiendelea kumsumbua huyu mama mimi nitawalundika ndani, acheni kumharass. Kwa hiyo baadaye akanisaidia hivyo kweli, nikakaa, pamoja na kwamba nilikutana na changamoto zingine za kupigwa na kusumbuliwa na kunyimwa chakula, kunyanyasika. Basi nilichofanikiwa kunyang'anya ni ile kodi aliyokuwa anaichukua shemeji, kuhakikisha kwamba inaingia kwenye mikono ya watoto, na haikuwa rahisi. Ilichukua muda wa miaka 5-6. Baadaye mwaka 2017 ndio nilifanikiwa kunyang'anya vile vyumba na kuwakabidhi wale watoto wa mume wangu. Kwa hiyo pamoja na kuwakabidhi watoto wako watatu, vyumba viko 6. Kwa hiyo kila mtoto ana vyumba viwili. Na katika vile vyumba sasa mimi naishi chumba kimoja na mtoto wangu wa kumzaa mwenyewe anaishi chumba kimoja. Kwa hiyo mimi sina kodi ninayochukua pale. Lakini bado naweza kufight kwa sababu ni mama anayejituma, pamoja kwamba umri wangu umekwenda, lakini sio mama wa kukaa, sina wa kumsubiri anisaidie zaidi ya kujituma mimi mwenyewe.
Safari ya kutoka nyumbani kumkimbia shemeji yako ambaye alitaka akusababishie matatizo, kwa sababu ulisema ilikuwa ni vita ya kumwagana damu, sasa mpaka kufika kwa Mama Rwakatare. Nataka kujua hapo, kwa sababu sidhani kama uliondoka nyumbani moja kwa moja ukaenda kwa Mama Rwakatare, na kama ulivyosema kwamba ulikimbia ili kunusuru afya ya huyu mtoto asije akadhurika. Nataka kujua hapa katikati njiani au ile safari mpaka unaenda kupata nafasi, kwa sababu ni mtu mkubwa, huwezi kuonana naye tu kwa haraka haraka. Nataka kujua ulikutana na changamoto gani hapa katikati mpaka unaenda kuonana na Mama Rwakatare.
Kitu ambacho kiliniletea shida mle ndani, nilipewa masharti ya kukaa mle na bado akawa ni kwamba hata kama nikienda kwenye utafutaji sina amani, nikirudi nacho kitafuta, wale walioko ndani wanahakikisha wanakula kila kitu, hawanipi chakula. Na hata wakati mwingine nikiwa najaribu kufuatilia nikawa naogopa kwamba sijui akampa mtoto kitu cha kumdhuru, kwa sababu ngao yangu kubwa ilikuwa ni mtoto ambaye nimemzaa tayari. Kwa Kwa sababu walikuwa wanadai kwamba ni kama nisingezaa mtoto wale watoto si wa kwangu. Walijaribu kunitenganisha na wale watoto. Na mume wangu kabla hajafariki usia alioniachia aliniambia usibague watoto wangu, wote ni wangu, wa kwako na huyo hao ambao kwa zani wa kwako wote usiwabague. Sasa nikana jaribu kulinda kile kitu kisilete mgawanyo kati ya watoto. Lakini wakataka kukibomoa kwamba wale watoto wakae tofauti. Nikaona hapana, ngoja nikimbie na huyu mdogo. Sasa vita ilikuwa ni kubwa na mimi niko peke yangu. Kwenda kule ili niweze kusaidiwa na yule mama hapa, kwa sababu sikuwa na nauli ya kumudu kutoka nyumbani mpaka kwa mama kila wakati. Nilipomuelezea akaniambia njoo kwanza ukae hapa kanisani. Sina pa kukaa, lakini njoo kanisani kwa sababu ni vita. Nikikupokea nyumbani nitapata matatizo. Na yeye kwa sababu mama yule aliwahi kupita kwenye changamoto ya kuachwa akiwa na watoto wanne, alifahamu vizuri namna ambavyo mtu anavyoachwa, anavyoteseka, nini kinatokea. Kwa huruma za kibinadamu alinisaidia na nikaweza sasa kuja kurudi kwa nguvu zote, kwa sababu tayari na watu wanaonisaidia. Kwa hiyo yule alinipa support tu kwamba rudi, mimi niko nyuma yako. Na sio yeye tu, hata mkuu wa majeshi aliingilia kati. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwamba wao walinisaidia, kwamba walipogundua nina watu wakubwa kidogo, ile mambo ya kunikimbiza na kutaka kunidhuru, wakaogopa, wakajua kwamba tukiendelea kumsumbua huyu mama tutapata matatizo makubwa, maana yuko na serikali. Na ofisi nilikwenda za TAMWA, hakuna ofisi za kutetea haki ambazo sijaingia. Nakumbuka wakati nakwenda kule nilikuwa naomba nauli za kusaidia, sikuwa na hela ya kuwapa wanisaidie. Kwa hiyo nilikwama hivyo tu kwamba nikaona nikimbilie kwa Mama Mnyange. Sio kwamba ofisi za kutetea haki hazikuwepo, zilikuwepo. Sina hela ya kumpa mwanasheria, nikajaribu kufungua kesi, kuna jinsi walinifanyia alafu nikashindwa kuendesha ile kesi. Kwa hiyo alichonisaidia yule mama pamoja na Mheshimiwa Mama Mnyange ni kurudi kwenye ile nyumba na kutulia, na baadaye nikapambana hivyo mpaka wakanisaidia watoto sasa wanasimamia nyumba yao wenyewe. Kwa hiyo hakuna huo usumbufu sina tena, kwa sababu tayari watoto wamekuwa wakubwa na wananitambua kama mimi ni mama yao mdogo, anajua ni mama mhangaikaji. Kwa hiyo nimekuwa katika hiyo hali ya kukaa nao tu kwamba ni watoto wangu, lakini nao baada ya kushirikiana na mimi sasa kama wale ndugu wamewaacha peke yao, kwamba kwa nini wanashirikiana na mimi, na waliwajaza maneno, waliwajaza sumu mbaya sana. Lakini baadaye wakasema wamekuwa watu wazima, walinieleza nikamwambia mimi nimeshawasamehe, mradi tumeachwa kwenye nyumba yetu. Shida ilikuwa ni nyumba wasiiuze, mpate sehemu ya kujisetiri. Kwa hiyo hiyo ndio niliweza kukutana nayo.